Kwa majina naitwa Veronica Pilaiza.
Kwa majina naitwa Samuel Gitu.
Mimi naitwa Idi Ramadhani,
Kwa jina naitwa Hamida Muhammad.
ni mmoja wa vijana wanufaika na huduma ya Okoa New Generation.
Kabla ya Okoa New Generation ilikuwa tunakaa nyumbani kufanya kazi za nyumbani. Baada ya kukutana na Okoa New Generation, wametupatia elimu na pia namna gani ya kubuni miradi.
Mimi nafanya shughuli za stationery, na baada ya kupata elimu ya chini ya shirika la Okoa New Generation nimeweza kutanua wigo ya fikra, ambako shirika la Okoa New Generation wametupeleka kwenye mafunzo ya SIDO ambayo tumejifunza utengenezaji wa chaki na mafunzo mbalimbali, ambako mimi nimeweza kutengeneza chaki. Kwa sasa hivi nina kiwanda kidogo ambako tunazalisha chaki.
Mimi niko kwenye kikundi cha mjini. Kikundi chetu kinajishughulisha na shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kilimo cha mboga mboga na shughuli nyingine za mtu binafsi.
Sisi kama vijana kwa sasa tuna miradi mitatu ambayo tuko na miradi wa ufugaji wa ng'ombe na ufugaji wa mbuzi pamoja na ufugaji wa kuku wa mayai.
Vile vile Okoa New Generation walitupa elimu ya uongozi ambayo ilinisaidia mimi kama kijana nimeweza kupata nafasi mbalimbali kwenye za kijamii. Mfano mimi ni katibu wa vijana kata ya Engutoto, vile vile ni mjumbe mkutano mkuu mkoa kutoka wilayani hapa.
Nachowashauri vijana wenzangu wafuate yale taasisi yanayowafundisha ili waje wafikie lengo baadaye. Ndo kama mimi hivi nimezingatia, nimepelekwa mpaka Lindi, nimepata semina mbalimbali, nimekuja, nimeyafanyia kazi. Kwa hiyo sasa hivi maisha yanaendelea na natamani zaidi nije nifike yani mbali sana.
Kwa majina naitwa Kimani Nyangusi. Kabla hayo sijakutana na hili shirika, nilikuwa bado sijajua mafanikio yoyote au chanzo ya kuanzia biashara au ufugaji. Nimeshiriki mchezo mmoja ambayo tulikuwa tumekimbiza kuku, nikawa nimemshinda huyo kuku. Baada ya hayo nikamleta kuku nyumbani, na hiyo kuku akaniletea mafanikio mazuri ambayo nilifikisha nyumbani, akawa anatamia mayai, akamaliza hapo akaanza kuzitotoa, na vifaranga 8 ndo zikaniletea faida ambao wote walikuwa wako hai. Zile vifaranga 8 Mwenyezi Mungu akawajalia akapata kukua kwa sana, akaniendeleza mpaka nikafikisha kuku 22. Baada ya hapo nikapata mkopo katika halmashauri nilipounganishwa na Okoa New Generation. Mimi nikaa nimechukua 200,000. Hiyo 200,000 nikaanza naye biashara ya mbuzi. Mimi nilikuwa naenda nanunua mbuzi kama 8 mpaka 10, nakuja na wanenepesha. Baada ya wiki 3 mimi nazipeleka masoko, ambaye ninajua pale nikishapeleka soko naweza nikaziuza mbuzi 6 au 7, ikanirudishia pesa na faida. Na tayari ya hapo mbuzi 2 nabakiza. Nikaendeleza tu hivyo hivyo. Na tayari ya zile mbuzi 2 naacha na wanenepesha na wanakuwa kwa zaidi. Na hapo kuna mtu ambaye anakuja anachukua zile mbuzi, kama ni mmoja ambaye amenona sana, anakubadilishia kwa ndama. Ndio hivyo sasa mpaka nimefikia hapa ambaye nimekuwa na ng'ombe 8 tayari nabadilisha kwa kupitia mfumo wa hiyo mkopo pamoja nikifanya na biashara ya hiyo mbuzi. Na nachoshukuru bali sijafika kwa hapo, bado tu nina matumaini ya kuweza kuendeleza kuwashukuru nyie pia viongozi wangu na kuweza kuniendeleza katika kiwango kikubwa. Maana sasa hivi nahitaji kuwa mfanyabiashara maarufu na mfugaji.
Kwa jina naitwa Rose Muina, ni afisa maendeleo ya jamii wilaya Monduli. Tumekuwa na programu ya kusaidia vijana kwa halmashauri ya wilaya Monduli, lakini programu hizi za kusaidia vijana tumekuwa pia na wadau, mfano Okoa New Generation Wamekuwa ni wadau wetu wazuri na wakubwa ambao wamejitokeza kusaidia vijana, kuwawezesha kwa njia ya mafunzo, kuwawezesha hata kwa stadi mbalimbali. Kwa kweli shirika hili limeweza kutusaidia katika kata hii ya Monduli mjini, Engutoto la Shaini, kwa kuwaunganisha vijana. Kwanza shirika lilifanya kazi kubwa ya kuwatambua vijana, kuwatoa huko walipo ambao walikuwa hawajaanza vikundi, hawajui mambo ya vikundi, hawajui chochote, lakini waliwatafuta wakawaunganisha. Lakini kikubwa walichokifanya kwao ni yale mafunzo ya msingi waliopatia. Na katika vikundi hivyo tulivipatia mikopo na vinafanya vizuri. Kwa hiyo katika hivi vikundi vya Okoa ambavyo walivijengea mafunzo ya muda mrefu vinafanya vizuri na wala visumbui. Nishukuru shirika hili la Okoa New Generation kwa kujielekeza katika kusaidia vijana. Ni mara chache sana mashirika yanakubali kusaidia vijana kwa sababu tu ya usumbufu wa vijana. Na shirika kwa kweli limefanya kazi kubwa. Wakati mwingine vijana hawa waliwasumbua, mara leo hawaji, mara wanakuja, lakini baada ya kuanza kujitambua kutokana na mafunzo ndio tumefikia mafanikio makubwa haya. Lakini mimi ombi langu kubwa ninaloomba ni kwamba shirika hili liweze kupanua wigo, tusogee kidogo, tuongeze na kata zingine hata mbili hata tatu, ili tuweze kuwasaidia vijana wengi zaidi. Asanteni sana.